Haleluya, mtu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana, na ikiwa naelekea kuanza ibada leo Jumamosi, nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa sababu hata kwenye ndoto za mchana tukuwahi kuwaza kama tunaweza kufikia hatua hii, lakini hata kama tungewaza basi huenda isingefikiwa kwa namna ambayo imefikiwa sasa na kwa namna ambayo mimi mwenyewe ninashangaa. Ya, unaweza kuuliza kwa nini nimerekodi clip hii. Kuna keyboard ninayo hapa. Kuna keyboard ninayo hapa ya MIDI ambayo imegharimu kama 350,000. Na nikwambie kwamba kuna watu ni kweli hata waliposikia labda sipo chuoni, siendelee na udaktari, waliona ni kama nimepotea. Lakini nakuhakikishia mimi najua kwa Mungu sijapotea. Na hivi vyote ninavyofanya ni kwa sababu natafuta niwe mmoja kati ya mwanadamu ambaye taarifa zangu zitajadiliwa. Taarifa zangu zitajadiliwa katikati ya jamii na nitakuwa mmoja kati ya wanadamu ninayeshangaza. Ninaamini itawezekana na itawezekana tu, kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, na ninaamini nitaanza tu kujifunza na kujua vitu kimoja baada ya kingine, na hatimaye nataka niwe mmoja kati ya mtu ambaye nitakuwa na mshindo, kwa sababu kidogo kwa huku Dar es Salaam kusema uende studio kila siku na studio zenyewe ni ghali, huku kila mmoja anayekuona anaona nafasi ya kupiga hela, anaona nafasi ya kutajirika kupitia wewe, akikuona anaziona hela. Hasa ni heri wao wanaziona hela ambao wanatuuzia vifaa kama hivi ambavyo baadaye tunakuwa tuna produce mziki wenyewe. Mimi naamini nitaweza, kwa sababu mimi ni mtu ambaye iwe ni shetani au wanadamu wakijaribu kunikatisha tamaa, huwa nawaambia kama ambavyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu, basi na mimi ambaye nimemshika Mungu hakuna ambalo haliwezekani kwangu kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo nimeona nimshukuru Mungu kwa sababu huu ni mwanga ambao 2022 kwa msaada wa Mungu kutenda makuu. Unakuwa unaona kabisa hii ni Januari inaelekea kuisha. Basi Januari inaisha kabisa ukiwa una kitu umefanya cha akili katika kujaribu kwenda kutenda makuu. Kwa sababu haya akili ninayofanya ni kujaribu kuona yale makuu yatatokeaje. Yale makuu yatatokeaje. Kwa mimi nikwambie yote katika yote, bado nitaendelea kuongea kwamba pitia njia yoyote, nitaendelea kuongea ufurukutaji, nitaendelea kuongea namna mbalimbali, nitaendelea kuongea kuiga, kwa sababu mimi mwenyewe kwa kijiji nilichozaliwa, kwa mazingira niliyozaliwa, niliyokulia, mimi sikuwa na mpango wa kuja kuwa ninaimba chochote, kwa sababu utaimba nini? Hakuna ulichoishi. Lakini kwa sasa, kwa sababu nina mtu mbele yangu amenilea, amenisaidia, amenifundisha, na unaona ni somehow naweza nikawa na vitu vya kuongea au vya kuimba. Nakumbuka jana nilikuwa naongea na mama nikasema wokovu ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi kwa kijiji nilichozaliwa sidhani kama leo hii ningekuwa na YouTube channel yenye followers 5,000. Kwanza YouTube channel yenyewe ningekuwa nayo ya nini? Lakini pili, hata kama ningekuwa nayo ni ya kwenda kushangaa akina Diamond, akina Lucky Dube, akina Bob Marley, unaona, na watu wengine ambao walileta mageuzi bila kujua wewe utaletaje mageuzi. Kwa mimi namshukuru Mungu sana sana sana, na nikwambie kwamba kiukweli kabisa mimi nimefanya hivi kwa sababu mimi nataka niwe mfano wa watu kufanya wema. Unaweza kujiuliza kwamba unakuwaje wewe ni wema? Kinanda si umenunua kwa ajili yako. Okay, sawa, nimenunua kwa ajili yangu, lakini mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe kabisa, mimi sina mali ya kwangu. Sina mali ya kwangu, na hapa nilipo hakuna wakati nitakuja kumiliki hata 100 duniani. Hakuna wakati.
Ni kawaida kwangu mimi kupatikana pesa nyingi na baadaye kujikuta zimepotea kwa ajili ya Mungu. Hicho ndicho kilicho moyoni mwangu siku zote. Nitakusanya mamilioni ya pesa, nitazipoteza zote kwa ajili ya Mungu. Sitaangalia wala sitahesabu nimepoteza kiasi gani, bali nitaangalia kile ambacho nimekipata. Nakumbuka nukuu moja kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, anasema sio vibaya kutoa kile usichoweza kukitunza ili upate kile usichoweza kukipoteza. Sio vibaya kutoa kile usichoweza kukitunza ili upate kile usichoweza kukipoteza. Mimi nimenunua kinanda 350,000, nimetoa kile nisichoweza kukitunza, lakini nimepata kile nisichoweza kukipoteza. Najua thawabu ya kutenda wema ni kuu kuliko thawabu nyingine yoyote. Ngoja kidogo tuone kidogo kama naweza nikakaangiza kidogo hapa, nikakaangiza kidogo. Sina ujuzi sana, lakini hata nikupigia tu hizo kodi unaweza kuona kidogo na wewe ukavutiwa angalau na wewe ununue, hata kama aidha ni cha kwako ni cha kanisa, ununue. Kububujika katika Bwana na kuwa na namna ambayo unakuwa baraka ndio kiroho. Kuwa baraka ndio kiroho. Watu kukunena kwa mema, hata kama utajibana kula, utajibana kuvaa, watu kukunena kwa mema ndo kiroho. Watu kuona wewe unaumia kwa ajili yao. Imeandikwa, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Unajua, jana wakati nimenunua kinanda nilishtuka kwamba sina hata 1,000 mfukoni, na nikalazimika kumwambia yule anayeuzia kinanda kwamba mimi natokea Kigamboni, kwa hiyo sina nauli kabisa ya kurudia. Katika hii 350,000, hebu fanya unipunguzie 5,000, uniachie 5,000 ya nauli. Hichi ninachokwambia ni real situation, kwa sababu nilijikuta sina hata nauli ya kurudia kufika Kigamboni. Lakini bado siongei haya ili kujinadi, siongei haya ili unione kama moja kati ya mtu ambaye najitoa. Naongea haya ili na wewe uvutiwe kutenda wema. Mimi mwenyewe kwa asili yangu na nilivyozaliwa sikuwa ni mtu wa kuwa nataka kufanya mambo kama haya, ila nilimsikia mtu anatenda wema na nikajiuliza, ana moyo gani huyu mtu? Huyu mtu ana moyo gani? Anapata faida gani? Anapata manufaa gani? Kuna thawabu gani anaipata? Nilipogundua iko thawabu kuu katika kutenda wema, nikasema hapana, nitatenda wema hata kama nitakuwa nina namna dhaifu, nitaonekana katika mazingira dhaifu, au nitakuwa yani namna zozote ambazo watu watanicheka, wataniona wahovyo kwa sababu ya kutenda wema, si shida. Najua wema ni thawabu, hata kama ukiwa unaowatendea wasipokushukuru, bado wenyewe unabakia kuwa ni thawabu. Peleleza ndani yangu iwe safi, iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, Nikuchochee sana kuwa ni mtu uliyejaa wema, kuwa ni mtu uliyejaa wema. Naamini maisha ya wema yatakufanya uwe na mwisho wenye mshindo, mwisho wenye baraka, mwisho unaonenwa vizuri. Hata kama utakufa ukiwa hauna hata mia, ila utakuwa ni moja kati ya mtu wa thamani sana. Takie neema nyingi ya Kristo Yesu na baraka ziwe pamoja nawe. Amen.